Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lea Jeremiah Komanya, mbunge wa jimbo la Meatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2013/14 serikali kupitia mradi wa DASIP ilipeleka fedha za ujenzi wa skimu ya umwagiliaji Mwagwila yenye ukubwa wa hekta 250. Kazi iliyofanyika ni ujenzi wa banio na sehemu ya mfereji mkuu. Hata hivyo, kutokana na ukosefu wa fedha za kutosha, mradi huu haukuweza kukamilisha ujenzi wake. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha eneo lote linalofaa linamwagiliwa, katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imetenga bajeti kwa ajili ya kufanya mapitio ya usanifu wa mradi huu ili kubaini gharama halisi ya kukamilisha ujenzi wa skimu hii. Aidha, ujenzi wa mradi huu utaanza mara baada ya kazi ya mapitio ya usanifu kukamilika.
Mheshimiwa Lea Komanya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali. Kwa kuwa mradi huu ulitumia shilingi bilioni 1.2 na kukamilika, je, serikali haioni haja ya kuangalia kilichosababisha kutokukamilika ikiwemo halmashauri kutohusishwa kusimamia? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili, kwa kuwa wilaya ya Meatu hatujanufaika na miradi ya umwagiliaji, je, serikali pia iko tayari kutupatia eneo la umwagiliaji katika kata ya Mwamalole na Mwabuzo, eneo moja ambalo tumelipa kipaumbele kama wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba tu nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba pamoja na changamoto ambazo zilijitokeza awali na mapendekezo ambayo ameyatoa, sasa hivi tu miradi yote tunahakikisha kwamba inashirikisha watu wote ikiwemo halmashauri, wabunge wa maeneo husika pamoja na sekretarieti za mikoa ili kuhakikisha kunakuwa na ufanisi katika kutekeleza. Kwa hiyo tumelipokea hilo jambo na tutalifanyia kazi, na hata hivi karibuni tulikaa na wabunge kuainisha kwenye maeneo ya miradi hiyo kuona namna gani watashiriki katika miradi yao. Lakini la pili, kutoa kipaumbele katika maeneo ambayo ameyataja hapa ikiwemo Mamalole, kata ya Mamalole, nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepanga kwamba maeneo yote yanayofaa kwa ajili ya umwagiliaji tutayafikia na tutajenga miradi kwa ajili ya skimu za umwagiliaji na mabwawa. Asante sana Mheshimiwa Spika.